Naam, mpendwa mtazamaji, karibu katika chaneli yangu ya Rechron Sebisebi, na hii ikiwa ni video yangu ya kwanza kabisa kutoa, nipende kutambulisha chaneli yangu kwamba inaitwa Rechron Sebisebi. Basi ukiandika hivyo katika YouTube basi utaweza kupata chaneli hii, na inajihusisha katika masuala mazima ya elimu, uchumi, afya na masuala yote ya kijamii ambayo yanaendelea katika jamii ya sasa. Basi utakapo subscribe, comment na kulike channel hii, basi utaweza kuwa wa kwanza kabisa kupata video zozote ambazo nitakuwa nikiziandaa kuhusiana na masuala hayo ambayo nimeyataja. Basi usisahau kusubscribe, comment, kulike na hata kushare ili watu wengi waweze kufahamu masuala haya ambayo tunahitaji elimu kuhusu yenyewe ili tuweze kumudu maisha yetu ya kila siku. Basi leo niweza kuandalia bajeti moja nzuri sana kabisa kwa ajili ya mwanachuo, na nimeweza kuandaa bajeti mbili. Basi nitaanza na bajeti ya kwanza, na usisahau baada ya hapa basi kuendelea kuangalia na bajeti ya pili ambayo nitakuandalia katika video nyingine. Basi kaa mkao wa kula kutazama hata video ya pili, na nimeanza na bajeti A. Sasa bajeti A hii itajikita zaidi katika kutumia Tanzania shilingi 3500 tu na kubakiza Tanzania shilingi 5000 kwa wanufaika wa mkopo wale wanaokaa chuo kikuu. Na kwa wale ambao basi hawajapata nafasi ya kunufaika na mkopo wa serikali, basi wataweza kumudu maisha yao kwa kutumia Tanzania shilingi 3500 tu kwa siku, na kama kuna pesa basi itaweza kubaki kutoka kwa wafadhili wao ama wazazi wao, basi hiyo wataitumia kwa ajili ya mahitaji mengine ambayo yatawafaa wao. Basi moja kwa moja tuende kwenye bajeti hii. Katika bajeti hii, kwanza kabisa unapaswa uwe na mahitaji ya mwanzo, ambapo unahitaji kuwa na hita, na ukiwa na hita basi hiyo itakutumia kwa ajili ya kuchemshia maji na kuchemshia chai. Lakini pia unahitaji kuwa na vikombe viwili, kimoja kwa ajili ya kunywea maji na kingine kwa ajili ya kunywea chai. Lakini pia unahitaji vijiko viwili ama kimoja, kutegemea na mapenzi yako. Kijiko kimoja kwa ajili ya kupimia sukari, ambapo utakaponunua sukari basi utahitaji kutumia kijiko kimoja tu cha chai wakati wa kuandaa chai. Lakini pia unahitaji majani ya chai, ambapo hapo unanunua ya kawaida kabisa, na haya yanaweza kukaa kwa muda mrefu. Lakini pia utahitaji sukari, ambapo kila mwezi utahitajika kununua basi kilo moja ya sukari, na matumizi kabisa sahihi ya sukari ni kutumia kijiko kimoja tu cha chai kila siku. Basi tuende moja kwa moja kabisa kwenye bajeti yangu ambayo ni bajeti A. Nimesema naandaa kwa sasa na nitaandaa na nyingine katika video nyingine itakayofuata, ambapo hapa nimeandaa jedwali ambalo lina sehemu mbili, kuna sehemu ya mahitaji na sehemu ya gharama. Basi tuende moja kwa moja kwenye jedwali hili. Basi kuna chai hapa, upande wa gharama ya chai ni Tanzania shilingi 500, ambapo unahitajika kununua vitafuno vya Tanzania shilingi 400, na Tanzania shilingi 100 itakayobaki basi itahesabika kama ni gharama ya chai, lakini chai hii itakuwa imeandaliwa wewe mwenyewe, utaichemsha mwenyewe na kuandaa mwenyewe kabisa. Basi itaonekana kwamba gharama ya chai ni Tanzania shilingi 500. Kwa chakula cha mchana hapo utahitajika kutumia Tanzania shilingi 1000, na hapa chakula kizuri kabisa ni kwa ajili ni kula chakula chenye mithili ya wanga kwa ajili ya kuleta nguvu. Lakini pia kwa mapenzi yako unaweza kutumia chakula aina yoyote itakayopenda, lakini vizuri kutumia chakula cha wanga kwa sababu itakupatia nguvu kwa ajili ya kusoma na kufanya shughuli nyingine za kimaisha, ambapo ni sambamba na michezo, hasa kwa wale wanaopenda michezo. Lakini pia kuna chakula cha jioni, hapo utatumia Tanzania shilingi 1000. Hii itakuwa sambamba na chakula cha mchana, itategemea mapenzi yako, lakini vyema ukatumia chakula cha wanga. Lakini hapo utahitajika kutumia dutu zenye protini au vitamin, ambapo hapa inamaanisha matunda, nyama, yai na kadhalika. Basi hapa gharama utatumia Tanzania shilingi 500. Hii ni kwa sababu mchana na jioni basi katika vyakula ulivyovila basi hukuweza kula vyakula vyenye vitamin na protini. Lakini kwa baadhi ya sehemu ambazo wanatoa huduma hizi za vyakula basi tunajikuta tunapata hata mboga mboga. Kwa hiyo kwa upande wa vitamin sio mbaya, lakini tatizo inakuja kwenye protini, ambapo basi utapasika kutumia Tanzania shilingi 500 kwa ajili ya kupata protini ama vitamin. Lakini hapa pia unahitajika kutumia Tanzania shilingi 500 na kuibakiza kila siku, ambapo utakapoitunza basi hii itatumika kama ni fedha ya tahadhari. Basi ukijumlisha matumizi yote utatumia Tanzania shilingi 3500 kila siku.
Sasa namna ya kutumia fedha ya tahadhari ni kama ifuatavyo katika jedwali hili. Basi jedwali hili lina sehemu tatu, kuna mahitaji, gharama na namna ya kutumia. Basi sehemu ya kwanza ni internet. Hapo utatumia Tanzania shilingi 4000 kwa mwezi, na kila wiki utahitajika kuunga kifurushi cha internet kwa Tanzania shilingi 1000, na hapo unahitaji kuwa na laini zenye uwezo wa kutoa vifurushi zaidi ya GB 1 kwa wiki, ambapo hapa laini zinazofahamika mpaka sasa ni TTCL na Halotel. Pia kuna muda wa maongezi Tanzania shilingi 1000, hii kutumika mwisho wa mwezi. Katika juma hili la mwisho wa mwezi au weekend ya mwisho wa mwezi, basi unaweza ukaunga kifurushi cha Tanzania shilingi 1000 kwa ajili ya maongezi, kwa ajili ya kuongea ndugu jamaa na marafiki. Kuna sabuni za kufulia Tanzania shilingi 2500 itahitajika kutumika, ambapo utanunua mche mmoja na ni vyema ukakata vipande vitano, ambapo kipande cha kwanza kitarandana na juma la kwanza, kipande cha pili juma la pili, kipande cha tatu juma la tatu, kipande cha nne juma la nne, kipande cha tano hiki kitakuwa kwa ajili ya zile siku zinazojiongeza baada ya majuma manne ya mwezi kuisha. Lakini pia kuna sabuni za kuogea, hapo utatumia Tanzania shilingi 1000. Unaweza kununua sabuni moja ya Tanzania shilingi 1000 au kununua mbili za 500 500. Ukinunua mbili za 500 500, basi utahitajika kutumia sabuni moja kwa majuma mawili ya mwanzo, na sabuni ya pili basi utatumia kwa majuma yatakayofuata na siku zitakazoongezeka mpaka mwezi unaisha. Lakini pia kuna mafuta ya kupaka, hapo utatumia Tanzania shilingi 2000 na unaweza kununua aina yoyote ya kufaa na mafuta ambayo yanapatikana. Kuna dawa ya meno Tanzania shilingi 1000, aina yoyote ya kufaa. Dawa ya viatu Tanzania shilingi 1000, hapo inapaswa ununue ya kopo, kwa sababu ukinunua ya kopo basi unaweza kukaa hata zaidi ya mwezi mmoja, na hivyo kujikuta unakomboa kiasi kingine cha kununua dawa ya viatu. Kwa hiyo ni vyema ukatumia dawa ya kopo, maana hii itakaa kwa muda mrefu sana kabisa. Hitaji lingine ni sabuni za safari za karibu. Tanzania shilingi 2500 itatumika, na hapa utahitaji kuitumia Tanzania shilingi 2500 kwa ajili ya kutembea mazingira ya karibu, mfano kwenda kutembea mjini au kwenda sehemu nyingine za karibu pembeni ya chuo, au kwenda kuwatembelea ndugu jamaa na marafiki wa karibu au wanavyuo ambao wako katika vyuo vya karibu, na hapo utatumia Tanzania shilingi 2500. Na hii Tanzania shilingi 2500 si zaidi ya safari mbili, yani kwenda na kurudi kwa 500 500. Kwa safari mbili zinatosha. Lakini pia unaweza kutumia fedha hii kwa upande wa safari za karibu wakati wa hali ya hewa mbaya, mfano wakati wa mvua ambapo utahitaji basi kupanda gari kwenda madarasani kusoma, basi tunahitaji kutumia hiyo fedha ya safari. Kwa jumla hapo naona utatumia Tanzania shilingi 15,000 kama fedha ya tahadhari, ambayo itatokana na kubakiza Tanzania shilingi 500 kila siku kama fedha ya tahadhari. Na ni vema kwa nidhamu nzuri kabisa ya uchumi fedha hii ikawa inatumika kila baada ya mwisho wa mwezi, baada ya kuwa umeitunza kabisa na kuona kwamba umeitunza ili kuweza kujihakikisha kwamba mambo yote yamekaa sawa, ili budget iweze kukaa sawa. Basi nakukumbusha kabisa usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili watu waweze kuendelea kupata mafunzo kuhusu masuala mazima ya uchumi, na yajayo yanafurahisha kabisa. Kaa mkao wa kula. Asante.